Wakati kasi ya usambazaji umeme vijijini na mijini ikizidi kuongezeka, matumizi ya taa maarufu kama koroboi ama kibatari nayo yazidi kupungua siku hadi siku, huku wananchi wenyewe wakisema huenda visitumike kabisa kwa siku za mbeleni. Remi Yasinti anasimulia zaidi katika taarifa ifuatayo.
Miaka kadhaa nyuma, kabla ya serikali ya Tanzania kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya nishati ya umeme, asilimia kubwa ya wananchi wake walikuwa wakitumia taa maarufu sana kama koroboi katika matumizi ya majumbani. Wapo vijana wa kileo wasiokijua kabisa koroboi, ndiyo kusema taa za koroboi zimepoteza hatamu.
Sisi tumezaliwa kwenye dunia hii, dunia yani tumezaliwa kwenye umeme. Kila unapoenda ni umeme, umeme, yani kila kitu ni umeme. Ukienda hospitali umeme. Kwa hiyo wanaotumia sasa hivi batari ni wachache sana.
Kwa jinsi ninavyosikia kibatari. Kibatari mimi nakisikia tu kama mtaani watu wanazungumzia kibatari, lakini huwa sielewi kibatari ni nini. Ingawa nishawahi kuona makopo mitaani ninapotembea na ndo naoneshwa kwamba hicho ni kibatari, lakini sikijui kiujumla kibatari.
Wakati wanafunzi hao wa kileo wakiona koroboi kama kitu kigeni kisichofaa kwa matumizi, lakini wapo waliopata elimu na kufikia hatua ya kupata mafanikio makubwa. Wanaona koroboi ina mchango mkubwa sana katika historia ya maisha yao.
Tulikuwa tunatumia koroboi hata katika kusoma. Tulikuwa tunatumia koroboi. Kwa hiyo ikifika usiku unatoa daftari zako, unatoa nani dokumenti zako, unaanza kusoma hapo. Kwa hiyo imenisaidia mpaka nimemaliza darasa la 7 mimi nilikuwa natumia koroboi.
Licha ya koroboi kuwa na faida hapo awali, lakini wakazi hawa wanasema kiafya sio salama.
Kibatari nacho kina shida kwenye moshi. Moshi ukiingia kwenye mapafu na kuletea madhara ya homa, kuumwa mapafu na madhara mengine ambayo huwezi jua wakati unaitumia.
Hakina maana yoyote kwa kutumia sasa hivi. Kwanza kinaweta moshi ndani, kuna moshi kwenye nyumba, yani mpaka ukiamka unaweza ukaamka na mafua na kila kitu.
Biashara ya taa hizo sasa imeingia shubiri kwa wafanya biashara mkoani Morogoro.
Kwangu mimi ngumu, naweka tu hivyo hivyo kuchangamsha meza yangu, yani ionekane kama ina vitu vya mchanganyiko. Lakini kwangu mimi ngumu kwa sababu na mwezi mzima huu sijauza hata kibatari kimoja. Hata kuuliza hakuna.
Wakati matumizi ya koroboi yakielekea ukingoni, serikali nayo ikizidi kupiga hatua kuhakikisha hali ya upatikanaji wa nishati ya umeme mijini na vijijini inaimarika kwa kujenga miradi mikubwa ya uzalishaji wa umeme. Remi Yasinti, TBC, Morogoro.